Habari za asubuhi. Nachukua hii fursa kushukuru Mungu na kuwatakia siku njema, Ijumaa ya baraka. Popote mlipo, basi nataka kusema asante kwa kila mmoja wenu kwa kujiunga na chaneli hii, kusikiliza na kutazama mambo ambayo Mungu amenijalia kusema nanyi siku hii ya leo. Naitwa Dr. Wilson Tayo na namshukuru Mungu, na pia wewe nakushukuru kwa kujiunga, kwamba ni siku ambayo Mungu ametupa tuweze kufurahia na kushangilia. Asante kwa wakazi wote walio upande wa Kenya wanaotazama Dr. Wilson Swahili, wote wakazi walio Tanzania mnaotazama hii channel, wale mko Uganda, kuna watu mpaka kwa hii channel wanatazama kutoka Marekani, wengi kutoka Kongo, kutoka Nigeria, kutoka Ghana, na kuna watu wanatazama kutoka nchi za Europe kwa Swahili Channel na mataifa mengine ambayo sijataja kwa sababu ni mengi sana pale. Mungu awabariki. Asante kwa siku ya leo. Video hii inalenga wale watu ambao mnahisi kwamba mna bahati mbaya. Kama unahisi kwamba labda una bahati mbaya katika lolote unaloenda kulifanya. Kuna mtu mmoja katika maandiko anaitwa Yabesi. Yabesi alikuwa na shida ya aina hiyo inayoleta huzuni na maumivu katika moyo. Yabesi aliumia kwa muda mrefu, miaka ile yote aliyokuwa amezaliwa. Yabesi lolote ambalo alilifanya halikumletea faida, halikuwa la baraka, halikuwa nzuri. So maandiko inasema mama yake alipokuwa na mimba alibeba yule mtoto na baadaye akampachika jina Yabesi, ambapo maana yake ni uchungu ama huzuni. Kwa nini? Kwa sababu alipitia maumivu mengi wakati alikuwa amebeba ile mimba. Sasa ikasababisha mama akamuita mtoto wake huzuni ama uchungu. Labda hakuwa na ufahamu kwamba jina linaachilia roho inayofanya kazi katika maisha ya mtu atakapokuwa. Sasa Yabesi hali yake iliyomlingana ikamletea ile shida, ilikuwa ni majina aliyoitwa. Mimi siwezi kujua wewe ni nini nakuletea kuwa mtu wa bahati mbaya, ama mtu aliye na mikosi, mtu aliye na visirani, mtu aliye na matatizo yasiyoisha. Unapangua hili linakuja lingine, unajibu hili swali, swali lingine linainuka, unatatua lile, lakini bado ni kama umefungua mlango tena, adui anakujia upande ule mwingine. Iwapo katika lolote unafanya, iwe ni ndoa haikufurahishi, iwe ni kazi ya mikono yako haina amani, haikufurahishi, iwe ni shida za kimapato katika elimu, upande wa masomo haufanyi vizuri, wewe ni mwanafunzi au wewe ni mtu ambao unajiongeza elimu, hauoni kufanikiwa. Popote unaenda unaona mambo yamekataa na mambo yamefungana, basi kunawezekana kuna mikosi inakufuata. Daudi aliomba katika Zaburi 23 mstari ule wa 6 akasema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwake Bwana. Unaona, kama wema na fadhili anaomba zimfuate, ina maana kwamba matatizo na mikosi na bahati mbaya na kutofanikiwa na huzuni na uchungu vinaweza pia kukufuata. Na iwapo wewe ni mmoja wale ambao wanapitia hali kama hiyo, basi usiruke hii video, na ukishaisikiliza saidia mtu mwingine ambaye unaona anaweza kuwa anahitaji msaada huu. Na Mungu ninayemwabudu, Mungu aliyekuumba, Mungu ambaye hakutakii mabaya, atakusaidia kupitia kwa mafundisho haya. Nunua kitunguu kile cha chekundu, kitunguu maji, kitunguu ambao kinatumika kwa kupika vyakula. Wachana na garlic, saumu, hapana. Usinunue kitunguu saumu, tunua kitunguu maji. Kitunguu maji alafu ukikate.
Usiku wa manane kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka hapo saa 10, Mungu akikujalia, sana sana saa 8 kuelekea saa 9. Ukisha kikata, changanya katika maji. Wakati ambapo unakikata ama ukichanganya maji yake, unaelewa kwamba yanaweza kuwa na matatizo katika macho yako. Utahitaji kuosha maji ya kitunguu hiki kwa uso. Nawa maji ya kitunguu saumu kwa uso. Nawa maji ya kitunguu saumu kwa uso. Itakusaidia wakati ukimaliza uombe Mungu. Omba Mungu, nawa maji haya kabla haujaomba ile maombi ya kwanza. Fanya hii recipe kabla hujaomba. Ukianza kuomba huo umeshanawa. Unaweza ukachanganya kitunguu hii maji yake na uoshe katika maji ya kawaida ili ule uchungu ama ule ukali uwawe. Then utanawa yale maji kwa uso wako. Ama kama unaweza kuvumilia, unafunga macho, unaweza kupitisha kitunguu ambao kimekatwa kwa uso wako wote kila mahali, wakati unaondoa kile kivuli ambacho kinakuletea bahati mbaya na mikosi. Kuna watu ambao wamewekewa uvuli katika nyuso zao, kwa kizungu tunaita veil. Unafunikwa kiasi ya kwamba hauwezi kupata kibali na siku, hauwezi kupata kibali kwa lolote unalolifanya, kwa ndoa yako, kwa wanao ambao umewazaa, kwa huduma ambao unaifanya, kwa kanisa. Wewe ni mchungaji, washirika wanakuona kisirani, hawakuoni mtu wa maana, wanakutoa makosa na wananena maneno ambayo yako kinyume na wewe, lakini kila Jumapili wanakuja kuketi wakikusikiliza. Mungu akusaidia mtu wa Mungu, ufanye recipe hii. Ukimaliza kuifanya kunawa, omba maombi. Omba ile maombi yako ukielekea katika kile ambacho umefanya, matamanio ya moyo wako. Mungu akuondolee mikosi, Mungu akuondolee uchungu, Mungu akuondolee visirani, Mungu akuondolee huzuni katika maisha. Mungu akuondolee maisha ya kung'ang'ana, kwa maisha haina kibali. Lolote unaloenda kulifanya alikupatii furaha, linakuletea hasara na huzuni na kilio. Unajua Biblia kwa kizungu kuna mahali Biblia inasema katika kitabu cha Methali ya kwamba hope deferred makes the heart sick, but a desire fulfilled is a tree of life. Sasa tamanio la moyo ambao umekusudia, maandiko yanasema likikataa kutimia linaleta moyo kuwa mgonjwa, lakini matamanio ya moyo Mungu akikutana nayo ni kama mti wa uzima. Mungu akujalie ndoa yako, biashara yako, siku zako za maisha ziwe kama mti wa uzima. Fanya recipe hii. Maji haya unaweza kuyanawa kila siku. Kuna watu wanaweza uliza, mtu wa Mungu, ninaweza kufanya hili kwa siku ngapi? Nataka kuuliza swali kwa kujibu hilo. Unapiga mswaki kwa siku ngapi? Unaosha uso kwa siku ngapi? Unaoga kwa siku ngapi? Unaishi siku ngapi? Unaweza kufanya kila siku mpaka uone mabadiliko yanaingia kwa maisha. Nimekupa tu siri. Maji ya kitunguu maji inaondoa veili ya kukosa kibali. Maji ya kitunguu maji ukiyaombea, kitunguu kile kinapika chakula, itakusaidia na Mungu ataingilia kati kuondoa mikosi ambao watu wamepanda kwako, visirani ambazo vimewekwa kwamba wewe ukiamka hautamaliza hiyo siku bila kujuta. Na kubariki asubuhi ya leo na kuombea salama na kuombea ufanisi kwa hiyo siku. Unapofanya recipe hii ikufaidishe na maisha yako yabadilike, unitumie ushuhuda. Bwana Yesu akubariki na Mungu akutetee. Tukutane na wewe katika siku itakayofuata. Asante.